Matayarisho yote yakamilika kwa uchaguzi mdogo wa hapo kesho katika eneo bunge la Nyaribari Chache.
Bwana, chukua kazi za serikali upatie jamii mbili Kenya peke yake.
Muthaura ni mtu ya kupewa kazi, sasa vijana watafanya kazi lini?
Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Alfred Keter, hajawahi kusema what we call a maiden speech.
Hisia zazidi kutolewa kuhusiana na uteuzi wa rais kwa maafisa wakuu wa mashirika ya serikali. Visa vya Wakenya kutoweka katika hali isiyoeleweka vyaongezeka nchini. Je, kuna nini? Na je, unajua kilichopelekea kujengwa kwa kanisa hili kongwe miaka 66 iliyopita huko Gilgil? Mtazamaji popote ulipo, natumai ubuheri wa afya jioni hii ikiwa ni saa 1 saa za Africa Mashariki. Karibu kwenye taarifa za KTN Jumapili ama ukipenda KTN Wikendi. Jina langu ni Ali Manzu. Kama unavyoona hapa kuna tuzo leo tumeweza kupata kutoka kwako mtazamaji. Nitaizungumzia baadaye vyema kabisa ili upate kuelewa kule ambako imetoka, lakini kabla ya hapo tuanze na taarifa kamili. Matayarisho ya uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Nyaribari Chache yamekamilika. Mwanahabari wetu Elaitha Ogoti kutoka kaunti ya Kisii amekuwa akifuatilia maandalizi ya mwisho ya maafisa wa tume ya IEBC na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka sehemu hiyo ya Nyaribari Chache jioni hii.
Akizungumza na wanahabari katika hoteli moja mjini Kisii, Kamishna Abdullahi Sharawe alisema kuwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC iko tayari kusimamia uchaguzi huo mdogo wa hapo kesho. Vituo mbalimbali vitafungua milango yake kuanzia saa 12 asubuhi, kwani vifaa vya kupigia kura vimeanza kufikishwa katika vituo hivyo pamoja na usalama kuimarishwa na walinda usalama.
We will not use the provisional result that is transmitted to declare anybody, but we'll use this for announcing a result until all the presiding officers come physically. Again, we do the recounting manually through the returns. Is only then that we'll declare somebody validly elected.
Baadhi ya wanasiasa nao wamedai kuna njama ya kuvuruga shughuli nzima ya kupiga kura.
We are begging the Electoral Commission of Kenya to make sure that their dignity is maintained through this exercise so that we do, and integrity, so that we do not have issues with the IEBC. Their credibility is on the line in Kenya today.
Kiti cha ubunge cha Nyaribari Chache kilitangazwa wazi baada ya mahakama kuu mjini Kisii kutupilia mbali kuteuliwa kwa Chris Bichage kama mbunge wa eneo hilo katika uchaguzi mkuu wa Machi 4 mwaka huu. Wagombeaji wote waliwaomba wafuasi wadumishe amani wakati na baada ya uchaguzi. Uchaguzi wa bunge la Nyaribari Chache utafanyika kwa njia ya elektroniki huku wapiga kura 58,566 wakitarajiwa kupiga kura.
Baada ya uteuzi uliofanywa na Rais Uhuru Kenyatta wa wakuu 26 katika mashirika mbalimbali ya serikali, viongozi kadhaa wa kisiasa wamejitokeza na kutaka kubatilishwa kwa orodha hiyo. Mwanahabari Hussein Mohamed anaarifu zaidi kuhusiana na semi za baadhi ya viongozi hao kuhusu ama kuhusiana na swala hili zima.
Ni uteuzi wa wakuu 26 wa mashirika ya serikali uliofanywa na Rais Uhuru Kenyatta, uteuzi ambao sasa umeibua hisia mseto, wengi wakisema unahatarisha migawanyiko katika muungano wa Jubilee. Kauli mbiu wanaotoa ni kubatilishwa kwa uteuzi wa baadhi walioteuliwa.
Ati Muthaura anapewa kazi ya LAPSSET. LAPSSET is a very serious program which needs young, energetic, experienced individual, a personality that can move forward the economy of this country. Not just a mere person who retired in Kibaki regime is being recycled like hakuna vijana wengine wamesoma.
Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Alfred Keter, hajawahi kusema what we call a maiden speech in bunge, hata neno moja, hata kusema yes sir.
Lakini uteuzi huu, sababu yote ni ya wazee ambao wako na zaidi ya miaka 66. Vijana wanauliza sisi tulijitokeza nje kuomba kura, Rais hawezi sisi kutusikiza, hawezi kutuangalia. Linturi, wewe ni wewe ulishika yeye mkono na mkakuja kutembea huku, mlituambia nini?
Ni haki ya Wakenya wengine wapewe nafasi ya kufanya kazi za serikali. Lakini kama wewe Rais Uhuru hutaki kusikia vile ninakwambia, ujue you have only 4 more years.
Kilichowatia wengi shauku ni uteuzi wa Balozi Francis Muthaura kama mwenyekiti wa mradi wa ujenzi LAPSSET katika kaunti ya Baringo. Viongozi walitoa kauli zao.
Rais ako na haki kuwaleta wazee, lakini ningeomba rais asilete wazee wengi sana. Tuko na vijana wengi wamesoma.
Sasa yale mambo ambayo alifanya juzi ku appoint wale watu ambaye tunaona kweli ni wamekuwa na time yao siku nyingine, hata mimi sijafurahia nikiwa mheshimiwa.
Sasa kiongozi wa wengi katika seneti ambaye ni mbunge wa Tharaka Nithi pia ametoa rai yake ya kudokeza kuwa licha ya kaunti hiyo kuwa ngome kuu ya Rais Kenyatta, hajafuata mkataba uliopanga katika muungano wao wa Jubilee.
We would have wanted to see younger people. And for us as leaders, we had made our requests, we had forwarded the suggestions of people from the region we thought could be considered, and the names that have been gazetted do not reflect the suggestions of the broader leadership of the region.
Na huku maoni yakizidi kutolewa, je, rais atabatilisha uamuzi wake kabla ya maafisa walioteuliwa kuchukua nyadhifa zao serikalini? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tukiwa bado kwenye taarifa hizo za kurejesha mkono, naibu wa rais William Ruto naye ametetea uteuzi wa wakurugenzi ambao uliotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya shutuma za kuwapa wazee kazi badala ya vijana. Naibu wa Rais Ruto anasema serikali ya Jubilee haibagui kwa misingi ya aina yoyote. Alilazimika kutetea uteuzi huo kufuatia kauli ya wabunge wa Pwani ambao waliokataa uteuzi wa Francis Muthaura kusimamia mradi wa LAPSSET unaojumuisha bandari ya Lamu. Wakati huo huo, viongozi wa Pwani wameitaka mahakama ya ICC kutupilia mbali kesi za Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto kwa misingi kuwa hakuna ushahidi thabiti. Haya ndiyo waliosema wakiwa Kilifi.
Tunakataa, tunasema ni kriteria gani iliyotumika kuchaguliwa Muthaura kama chairman wa Lamu.
Tusipatie wazee ambao wameshinda na wakati. Kama ni digital ni digital, tusichangane nyama bwana.
Kwani iko makosa tukipatia Muthaura mmoja alafu baadaye hata huyu Raila tutapatia yeye kitu akuwe chairman ya mahali?
Tukileta watu ambaye wamekuwa katika system miaka nenda miaka rudi, mawazo yatakuwa ni yale yale.
Hatutaki tuwakumbushe, nyinyi ni digital, akili zenu zinachemka, mnachemka na sisi. Msichemke kama vile wale tuliosikia hapa wakitajwa. Wale waacheni wapumzike, angalieni watu ngangari, mtuhesabu sisi kama wapwani na Wakilifi kwa ujumla.
Pilipili usioila wewe ya kuwashiani. Tuko pamoja? Wacheni hiyo maneno ya kugombana juu ya mtu mmoja. Sisi tumewaweka vijana 70% ya viti vya uchairman tumewapatia vijana. Sasa tukiwapatia wazee 2 3, kelele ni ya nini?
A lady by the name of Bensouda has actually owned up and said she no longer has any proof whatsoever against the president. And what we are saying is that we are now tired and we want this country to move forward.
Ile kesi vile mimi ninavyoiona haina msimamo, haina mwelekeo, haina mashahidi, wote ni warongo.
Naam, tuachane na siasa mtazamaji. Familia moja katika eneo la Nkoroi, hii ni sehemu ya Ongata Rongai katika kaunti ya Kajiado, imekuwa ikimtafuta ndugu yao ambaye alitoweka katika hali ya kutatanisha tangu tarehe 17 ya mwezi huu wa Disemba mwaka huu. Edgar Omondi Ayeko, mtazamaji, ni mmoja kati ya Wakenya wengi zaidi ambao kufikia sasa wameripotiwa kutoweka kwa njia isiyoeleweka katika kipindi cha mwaka huu peke yake. Mwanahabari Franco Teno amekuwa akifuatilia taarifa hizo na hivi sasa ametuandalia makala haya.
Ndani ya nyumba hii hapa Ongata Rongai yupo mpendwa wao aliyetoweka ghafla. Sherehe za Krismasi zilifika na kupita bila wao kufurahia lolote, kisa kikiwa ni kumpoteza ndugu yao. Wakili Victor Ayieko hapati lepe la usingizi kwa kumpoteza mdogo wake Edgar Omondi Ayieko. Edgar alikuwa akiishi mtaa jirani hatua chache tu kutoka hapa walipo, na walipomwalika kwa sherehe za kumkaribisha mtoto wao mchanga, ndiyo ikawa siku yake ya mwisho kuwahi kukutana na kakake pamoja na shemeji Bi Beatrice Okoth.
When he came to my place, he came with our younger brother by the name Brian Okech. So he came and left Brian at my place and said he was coming back to pick him.
Taarifa zinasema kwamba Edgar alionekana maeneo ya barabara ya Mombasa katika kituo cha biashara cha Capital wakiwa pamoja na rafikie kwa jina Collins Odera Alema anayeishi mtaani Balozi South B. Yeye pamoja na Collins Odera hawajulikani waliko.
We went and reported to the police, the CID at Ongata Rongai, of a missing person. They did all, they asked us for the particulars, which we availed to them. They asked us for his photo, which we gave them a passport sized photo, which they scanned apparently and sent to various police stations in the country.
Ni baadhi tu ya taarifa zilizoweza kuripotiwa katika vyombo vya habari na kwa polisi. Cha kutia wasiwasi ni kwamba hakuna ufanisi unaripotiwa kwenye juhudi za kusaka waliko watu hawa. Takriban mwezi mmoja na nusu iliyopita, Bi Jane Wanjiru na mumewe Mzee James Wambugu mtaani Blue Valley mjini Nyeri waliripoti kumpoteza kijana wao mwenye umri wa miaka 22. Samuel Maina hajawahi kuripotiwa kupatikana. Nia ya waliomteka nyara hadi sasa hivi haijulikani. Kwenye kipindi hicho hicho, mfanyikazi wa kampuni ya Royal Media Services Paul Kimita Gathoni alitoweka. Dadake Caroline Wanjiku na kakake John Wanaina wakabaki wakijaribu huku na kule, lakini wapi. Edgar alipotea katika mazingira ya kutatanisha na sasa familia yake imesubiri tu kuona kama haki itatendeka, ikiwa kweli washikadau wote wanaohusika na usalama watafanya jukumu lao. Jina langu ni Frank Otieno nikiripotia KTN Leo kutoka Nkorai, Ongata Rongai, Kajiado.
Kwingineko, maelfu ya wapiganaji waasi wa serikali ya Sudan Kusini wameanza safari yao kuingia katika miji ya ama mji wa Bor, jimbo la Jonglei, wakikusudia kuteka mji huo. Haya yanafuatia tangazo la Rais Salva Kiir kusema kuwa wanajeshi wake watatumia nguvu za kivita iwapo wanajeshi wa hasimu wake hawatasitisha vita nchini humo. Kwa upande wake, Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini umesema kuwa utatumia ndege za upelelezi kujaribu kuthibitisha idadi kamili ya vijana ambao wameripotiwa kuandamana kwenda katika mji wa Bor.
Serikali ya Sudan Kusini imetangaza kuwepo kwa maelfu ya vijana ambao ni wafuasi wa kiongozi wa waasi Riek Machar waliopanga njama ya kuvamia miji mikubwa na kuiteka katika jimbo la Jonglei. Kwa upande wake, kiongozi wa waasi Riek Machar ametaka kuwe na mipangilio thabiti ya majadiliano ya amani kabla ya wapiganaji wake kuweka silaha chini, huku msemaji wa Umoja wa Mataifa akisema kuwa vijana waliojihami huenda hawana mafunzo yoyote ya kijeshi. Lakini msemaji wa waasi amesema kulikuwa na askari wa kawaida ambao walikuwa wakirejea serikalini. Kufikia sasa idadi ya wananchi waliouawa katika mapigano hayo yanayoingia juma lake la pili ni takriban watu 1200 huku zaidi ya 120,000 wakifurushwa makwao. Msimamizi wa mazungumzo kutoka Africa amewapa Machar na rais wa Sudan Kusini Salva Kiir hadi tarehe 31 Disemba kuanza mazungumzo. Tayari maelfu ya raia wanatafuta hifadhi ya ukimbizi katika kambi za Umoja wa Mataifa, huku wanajeshi zaidi wakiwasili nchini humo kwa ajili ya kuimarisha usalama wa raia. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo wikendi hii, na kidogo napumzika, lakini nitarudi baadaye na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Mazoea huleta dharau. Mazoea huweza kuzaa dharau. Msemo huu huweza kupigiwa mfano mtu anayemdharau mwingine au kutokana na mazoea au kwa kuwa amemzoea sana.
Karibu tena mtazamaji kwa taarifa zaidi. Ili kutoa shukrani kwa kurejea salama kwa vijana wake wawili ambao walikuwa wameshiriki katika vita vya pili ulimwenguni, mama mmoja wa kizungu aliyekuwa mmiliki wa mashamba katika kaunti ya Nakuru alijenga kanisa moja la kipekee kama njia mojawapo ya kumshukuru Mungu. Hussein Mohamed anatuelezea mengi kuhusiana na kanisa hili la Goodwill ambalo lina umri wa miaka 60 ama miaka 66 baadaye bado limehifadhi asili na hata uhalisia wake tangu lilipojengwa.
Katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi, eneo la Gilgil, utapata kanisa hili lililojengwa kwa mawe, kanisa ambalo lina historia si haba. Inasemekana kanisa hili limejengwa mwaka wa 1947 na kuitwa Church of Goodwill.
The Goodwill Church was constructed by a lady called Eleanor Coe. She was the wife of Lord Galbraith Coe,
Lord Galbraith Cole alikuwa mmoja wa wazungu waliomiliki shamba hapa nchini Kenya. Alikuwa shemeji wa Lord Delamere. Hii ni baada ya Lord Delamere kumuoa dadake Cole, Florence, na hapo akampa zaidi ya ekari 30,000 aliyoita Kikopey Ranch. Mjane wa Lord Galbraith Cole ndiye aliyejenga kanisa la Goodwill.
and she dedicated this church to her husband in 1947
Hii ilikuwa ni miaka 20 baada ya kifo cha Lord Galbraith Cole, lakini mjane wake Eleanor alikuwa na sababu kuu ya kujenga kanisa hili.
in order to thank God for her two sons who went to World War II and then they came back alive.
Imepita miongo 7 baadaye na mengi hayajabadilika katika jengo hili. Ni kanisa iliyoweka usanifu wake wa miaka za awali. Mabadiliko katika ukuta wake ndio tu umefanywa, walakini kila kitu ni kama miaka ya hapo jadi. Hata madhabahu maarufu kama altar halijaguswa. Viti pia ni vya karne ya kitambo. Mimbari pia ni dhihirisho bayana ya historia ya kanisa hili. Ubunifu wake ni wa ustadi wa juu, kutoka mahala ambapo mishumaa huwekwa hata zile za ua. Kengele la kanisa halitumiki, lakini bado lipo imara kwa mnara wake. Mtindo huu wa mlango ambao aghlabu huitwa milango ya Lamu bado unatumika, ni komeo tu iliyobadilishwa. Mtindo wa kufunga mlango pia ni ule wa jadi. Kanisa hili halina dirisha ya miaka ya sasa, walakini wabunifu wa miaka 1940 walikuwa na usanifu wao. Ukuta huu uligawanywa kiustadi ili mwangaza uingie katika kanisa hili. Dari la kanisa hili pia halijabadilika na hata hifadhi hili limechungwa hadi wa leo toka miaka ya awali. Sanduku la kutoa zaka na kibao cha kunakili nyimbo ndio tu imesanifiwa na viti hivi vya plastiki vimeongezwa ili kukimu idadi ya waumini.
It is used as a normal church, and it is under the management of the Anglican Church of Kenya.
Nje ya kanisa hili ni makaburi ambayo yanatoa kumbukumbu ya wanajeshi wa karne hiyo na hata wakoloni waliozikwa.
They normally come for a memorial service every year, and they usually come as far as from Europe.
Shamba la Kikopey ya Lord Galbraith Cole iliuzwa kwa mashirika miaka 1970 na alikuwa mkoloni wa kwanza aliyeweza kuleta kondoo mweupe nchini, lakini alipitia masaibu si haba.
One day we had an African worker who stole one of his sheep. He had to shoot him, and eventually he had to be deported back.
Hata hivyo, Cole hakukata tamaa na alirudi Kenya kwa njia ya siri.
But he came in a mysterious way. They had to hide him in a coffin, and he just back to Kenya. But all of a sudden now he was crippled in one way. But because of the ailment, then one day he had to shoot himself.
Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1929. Lord Galbraith Cole alijiua akiwa na umri wa miaka 48, walakini kanisa hili aliyojengewa na mjane wake Eleanor liko thabiti. Ni historia ambayo wengi wanasema inahitaji kuhifadhiwa kwa vizazi vijavyo. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo, na vile vile shukran sana. Jana niliweza kutuzwa kama mwanahabari bora hapa nchini kupitia tuzo ambazo zilifanyika kule Mombasa za wanahabari na pia wasanii wa mziki kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hilo, kwa niaba ya mwenzangu Ahmed Darwesh ambaye ndio kiongozi katika kundi zima la KTN Leo, tunasema shukran sana. Nachukua likizo kidogo, tutarudi baadaye, labda baada ya wiki mbili hivi. Kutoka kwetu hatuna la ziada, tukutakia wiki njema na vile vile mwaka mpya wenye fanaka. Kwa heri kwa sasa.